Habari yako Tanzania, habari yako pia mwana Hot Chamber kutokea popote ambapo una enjoy saa hii hapa kwa kuitazama HOT Chamber. Najua pia unaaminia popote ambapo upo saa hii hapa. Nina habari njema pia leo kwa ma-ex wote ambao mmewahi pia kutoka na dada yake Diamond Platnumz, kwa sababu yeye pia ana jambo lenu na ana habari yenu pia. Bwana, nikujuze tu kwamba inawezekana sasa hivi una ex wako yeyote yule ambaye umewahi kuwa naye kipindi hicho, na kuna vitu vingi ambavyo vilitokea na haujawahi pia kumwambia hii kitu ambayo ameizungumza leo dadake Diamond Platnumz. Nikujuze tu pia kwamba tena kama itakuwa ina make sense kwa upande wako, hebu jaribu pia kuifanya kwa maex zako, alafu uone kitu gani ambacho watakujibu. Sijui inaeleweka pia kwenye hili. Unajua ex ni binadamu sema mkiachana na kuaga kama amekuwa mdudu ghafla hivi. Kuna jamaa mmoja alisema pia kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba anachoshangaa ni kitu kimoja tu kwamba kipindi alichokuwa na mahusiano na mtu wake alikuwa ni mtu ambaye akikutana naye ni mtu ambaye ananukia sana, ni mtu ambaye ana mvuto na nini, lakini baada ya kuachana amekuja kugundua kwamba eti jamaa kila akikutana naye ni moja kati ya majamaa ambao wana harufu mbaya sana. Da. Sasa anajua kwa nini nimekupa huo mfano. Cha msingi, embu ungana na mimi, alafu kuna vitu vingi ambavyo utavijua leo, na hili lote kalileta dadake na Diamond Platnumz hapa. Maex ambao mimi nawazungumzia M2Dili basi na wale ambao sisi tunawafahamu sana, hao wengine tusiowajua watajiangaliaga wenyewe bwana. Dadake Diamond Platnumz leo kwa mara ya kwanza ametoa sifa kubwa ambayo kiukweli mimi nafikiri sijai kuiona kwa wanawake especially, hata wanaume pia. In short, ex bwana ni mtu ambaye nafikiri huwa hasifiwi kabisa. Ni ex ni mtu ambaye ameumbwa kupigwa madongo tu. Sasa hizi mambo dada yetu bwana, ni kama unataka kurudisha viporo hivi kwa niaba basi ya hizi comment hapa down, kwa sababu kuna watu wanasema hivyo pia kwamba da bwana kama sisi yetu anataka kuwarudisha hivyo humu ndani. Sasa hawa maex zake bwana tunawafahamu sisi, wengi wameoa. Kwa mfano jamaa yetu kaka yetu bwana anaitwa Petit Man Rasta, mtu mwenye rasta zake safi, amefunga harusi juzi tu hapa. Lakini pia yuko jamaa anaitwa Msizwa. Anaitwa Msizwa. Msizwa walifunga harusi bwana. Hii harusi ilikuwa na drama kinoma. Hii ni harusi ambayo ilidumu mwezi mmoja. Da, bongo kuna vituko sana bwana. Sasa ni maex of course. Wana sababu zao bwana. Hii ni harusi pia ambayo iliwahi pia kuvunja rekodi kwa sababu ilikuwa ni harusi kubwa, alafu haikuchukua time, kila kitu kikawa kimemalizika. Sasa kuna ndugu zetu ambao walitoa michango do, si kwa madongo hayo, yani kamati ya harusi na nini, mnaijibu nini? Kwa mfano sema hii kamati bwana ilikuwa na roho ngumu sana, sijui kama ingekuwa akina fulani huko na hisi pesa zingerudishwa mwezi mmoja. Bana, sio kesi. Anaitwa Esma Platnumz, dadake na Chibu. Hebu nipite na kile ambacho ametutumia sisi hapa kwa ajili ya max zake. Hii imetufikia mezani kwetu moja kwa moja, na mimi nasema Petit Man pamoja na Msizwa, hebu mnisikilize kwa umakini cause hili hapa ni jambo lenu. Najua pia mnaaminia na mnaitazama mara nyingi sana Hot Chamber. Basi tufanye kama leo inabidi iwakalie kidogo kooni, wanasema wenyewe wataalamu wa mambo vipi, inabidi nipite nayo kilo safi bana. Esma Platnumz kupitia Instagram yake amepost hiyo video clip ambapo mwandani anasikika kiimba moja kati ya nyimbo ambazo zinawazungumzia maex zake na kuwaomba pia wakipata nafasi wampigie simu, wamjulie hali, wasimchukie na vitu vingine. Lakini pale chini ameandika ujumbe huu hapa, namnukuu, siwezi kuongea shit kuhusu ex wangu sababu aliwahi kuwa mmoja wa watu walionipa furaha wapendwa. Sasa hapa tu pazito. Hebu jaribu pia kuandika hii kitu kupitia hata WhatsApp status zako huko bwana, afu aone bebi wako sasa hivi. Kwa sababu maex si walikupa furaha, alafu uone kile ambacho au vipi. Lakini pia hapa mbele ameendelea hivyo hivyo kwa kusema mwaka ujao hope nitakuwa na chibaba mpya, ila ajiandae kupima na yeye kama mimi nizeeke naye. Hivi ndivyo alivyotuahidi bwana. Sasa hivi dada yetu anatafuta jamaa kuzeeka naye, lakini awe tayari pia kupima maradhi, kipimo kikubwa cha HIV, ili wazeeke wote pamoja, kwa sababu usipopima Tutashindwa bwana kuenda enda kule au vipi? So inabidi tupime ili tuweze kukaa safi kabisa. Unafahamu nini maana ya mahusiano? Kwa hiyo inabidi upime bwana ili muweze kuzeeka pamoja na dadake Nasib Diamond Platnumz. Mimi nafikiri amesaundi na tumemuelewa uzuri tu. Sasa cha kufanya sasa hivi nafikiri ni zamu yako mtazamaji, embu andika huko kupitia hata WhatsApp zako nini, jaribu kumsifia ex wako kidogo, usiogope bibi wako atazungumza nini, lakini si aliwahi kukupa furaha. Ehe, fanye hivyo alafu tuone kitu gani ambacho kitatokea. Sema usiogope, ukishindwa kufanya hivyo tuandikie kupitia Hot Chamber hapa kile ambacho ex wako unakikumbuka, lakini pia nafikiri furaha pia ambayo kusababisha kwenye maisha yako itakuwa imekaa poa sana. Hasa kumbe nini? Mimi naitwa Samba bwana, midai hapa nina mpango wa kusign out, baadaye nitakuwa nimerudi tuendelee kubonga story mimi na wewe mpaka baadaye huko. Endelea kuenjoy kinoma noma, sisi tuko hapa kwa ajili yako bana. Kazi ni wako, mimi naitwa Samba.